Endelea kufurahia mfuatiliaji wa Bongopods kwa sababu taarifa zote ambazo unastahili kuzipata unakuwa unazipata muda na wakati wowote ambao unakuwa unastahili. Bana, siku ya juzi kuamkia jana, bana, kulikuwa kuna story ambazo zimeruka sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na timu ya Manchester City, moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kwenye ligi. Tumeona msimu uliopita imeweza kuchukua kikombe, lakini pia msimu huu imeanza vizuri kwa kuchukua bana kombe la UEFA Super Cup, moja kati ya kombe ambalo kitaalamu bwana Man City hawajawahi kuchukua kombe hili, na hii ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuweza kuchukua kombe hilo, ambapo bana walicheza na Sevilla, ambapo ndani ya dakika 90 walifungana goli ya 1-1, yani walitoka sare kwa goli 1-1, lakini pia walivyofika kwenye muda wa matuta bwana Man City ndo akaweza kuibuka kwa kumpiga Sevilla penati 5, ambapo Sevilla yeye alifunga penati 4 tu na kuweza kusababisha Manchester City kuweza kuchukua ushindi huo. Ukizungumzia Manchester City ni moja kati ya timu ambazo kwa sasa hivi zinafanya vizuri sana kwenye ligi ya kule nchini London. Ukiachana na UEFA Super Cup, hata kwenye UEFA Champions League imekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri na kuweza kuchukua vikombe na kuweza kuchukua ushindi mwingi sana. Zildadi kabisa, that's my name. Hii ni Bongopods. Endelea kusubscribe channel yetu ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.